Nilisema ya kwamba lazima tuwache siasa ya uongo na tuwache siasa ya PR. Na hili ndio tatizo ambalo kila siku huwa nazungumzia ya kwamba viongozi haswa magavana kutoka Luo Nyanza wengi wao hawafanyi kazi. Na hii nataka kudwell kwa mambo ya Homa Bay County. Baada ya utafiti kutoa ya kwamba Gladys Wanga anafanya kazi vizuri kupitia sekta ya afya. Ndugu zangu, nataka kusema ya kwamba utafiti hiyo ni utafiti ya uongo. Na niko na evidence ya kusema ya kwamba utafiti ambayo imetolewa na wale ambao wanafanya utafiti wanadanganya kwa utafiti wao. Na nataka nizungumzie utafiti hii kwa sababu haifaidi mkazi wa Homa Bay, ila inafaidi Governor Gladys Wanga kwa mambo zake ya binafsi ya kisiasa. Lakini mwananchi anayelipa pesa katika kwenye county government ya Homa Bay, utafiti hiyo hamfaidi mahali popote. Nimekuwa Nairobi zaidi ya miaka 25. Sijawahi kutana na mahali popote watu wakiniuliza maswali ya utafiti kwa serikali yoyote, kwa mambo ya ubunge, mambo ya ugavana na mambo ya serikali kuu. Niko na evidence ya kutosha ya kwamba Gladys Wanga hafanyi kazi yoyote. Wakazi wa Homa Bay wamejitokeza kumshutumu tume ya kufanya uchunguzi, wakisema ya kwamba wawache kudanganywa, wao ndio wenye Homa Bay, wao ndio wagonjwa. Gavana huwa hatibiwi katika kwenye hospitali ya rufaa ya Homa Bay ama level 4 ama level 3 kwa sababu haina dawa yoyote. Kuna vitu ambayo inafanyika hii Kenya ambayo nitasema kwamba ni vitu za ujinga, ambao watu wanafikiria kwamba Wakenya ni watu wajinga sana. Unaweza lipa watu wa kufanya uchunguzi ama kufanya utafiti, kisha uwekwe katika kwenye mstari wa mbele, kisha baadaye ukajivune ukisema ya kwamba wewe ni governor anayefanya kazi mahali fulani. Kama wakazi wa Homa Bay wamejitokeza jana kushutumu wakisema kwamba hii tume ya kufanya utafiti ya utendakazi ya upande wa afya katika kwenye Homa Bay County ni uongo patupu. Kuna mmoja amesema kwamba nduguye amefariki kwa sababu ukosefu ya dawa, akingojea katika kwenye hospitali hiyo ya Homa Bay. Wengine wamesema kwamba wakienda hospitali madaktari wapo, madawa zipo. So wanashangaa jinsi gavana wao wanasemekana ya kwamba pande ya afya gavana amefanya vizuri kushinda magavana wote. Yaani wanashangaa. Ndugu zangu, hizi ndio nasemanga kwamba ujinga baada ya ujinga. Lazima tuache mambo ya ujinga ya kudanganya Mkenya. Hizi ndio jambo ambalo tunazungumzia kila siku ya kwamba tuache ujinga. Afadhali uniambie sekta fulani, lakini mambo ya afya Luo Nyanza imekuwa nadra. Na sijaona wakazi wa Kisumu wamesema kwamba utafiti upande wa gavana wao utendaji kazi iko sawa, ila wanalia kwamba vijana wamesahaulika, ambapo hiyo ni mambo ambayo inaeleweka kulingana wakazi wa Kisumu. But wakazi wa Homa Bay wanasema kwamba wawache kudanganywa, wao ndio wagonjwa wanayeenda katika kwenye hospitali ya kutibiwa. Lakini hayo yote ambayo inatamkwa kusema is the best governor upande wa afya, wakasema kwamba null and void, governor wache kufanya siasa na maisha yao ambao ni watu wa Homa Bay. Na hapo ndio nataka kusema kwamba tuwache ujinga ya kukuja ku blackmail wananchi ambao waliposhuru. Enough is enough. Kama Wanga hawezi fanya kazi, wanatuma pesa kwa tume ya kufanya utafiti ili wakuwekwe katika wao ndio mstari wa mbele upande wa afya. Hakuna. Nataka kuambia kama kuna mahali kuna ukosefu ya madawa na matibabu, Homa Bay na Migori.
na Siaya. Hizo makaunti tatu upande wa afya imelala fofofo. So sijui. Langu jina ni Mjukuu. Karibu ndani ya 044. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Mungu akubariki. Tuwache siasa ya kununua certificate.